Naam, shalom shalom mpenzi mtazamaji wa Healing TV Network, lakini pia na ule ukurasa wetu wa YouTube wa Nabii Joe Healing Network. Kama nilivyoweza kukwambia, tunakuja leo.
Huyu nabii jina lake
Leo ni siku ya baraka, leo ni siku ile ya kumpa Mungu utukufu. Tuko na wanufaika ambao wameweza kupata hiki kidogo ambacho baba yetu amekitoa kwa upendo, kama alivyosema mwenyewe baba yetu kwamba ametoa kwa upendo.
nimeguswa kijana Elisha Msigwa akiwa mdogo mpaka sasa hivi mimi ndio
Tuko na babu hapa, atajitambulisha, lakini pia atuambie amejisikiaje kupokea baraka hizi.
Asante sana.
Babu, shikamoo kwanza.
Marahaba baba, tunaendelea jambo kabisa.
Unaendeleaje? Naona uko vizuri, unasimama mwenyewe.
Iko vizuri nauma tu mgumu. Babangu nashukuru.
Ehe, babu yangu, niambie umejisikiaje baada ya kupokea zawadi hii ndogo kwa ajili ya siku ya kesho?
Nashukuru. Nashukuru Mungu. Mungu akubariki ile mtu amekupa sisi. Mungu akubariki kabisa. Mungu akuweka salama kabisa. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie.
Amen.
Mungu akusaidie nyinyi wote.
Amen. Amen.
Babangu.
Unamsikia babu anaongea kwa hisia, anaongea kwa furaha, anatoa tu baraka. Hili ni jambo la baraka sana mpenzi mtazamaji.
Kabisa. Mungu akulinde kabisa. Mungu akulinde. Mungu asaidie.
Amen. Amen.
Watoto wa Yesu Mungu akusaidie. Na Mungu akusaidie.
Amen. Amen. Asante sana babu.
Asante sana.
Naam, tuko na bibi hapa. Bibi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Unapokeaje zawadi hii ndogo kutoka kwa mwanao Nabii Joe?
Naipokea kwa amani kabisa na namshukuru kwa kutukumbuka sisi wajane na yatima. Na Mungu amesema watu hawa ni watu wake, katika Waebrania imeandikwa watu hawa ni wake, na watakaokubali kulea mayatima na wajane amemlea Mungu. Kwa hiyo namshukuru kwa ajili ya hilo neno la Mungu linaloheshimu kwamba mjane anaheshimiwa na yatima ni wa Mungu. Hao ni watu wa Mungu wa pekee.
Amen.
Kwa maana sasa, kwa vile sasa anatulea sisi watu wa Mungu, naomba Mungu amuongezee neema ya pekee na amshushie baraka zake za kimungu.
Oh, amen. Amen.
Ingawa na mimi nilikuwa namhudumia zamani nikiwa nesi, Mungu aongeze ile neema hiyo ya zamani izidi kuongezeka kwake mara 100.
Amen. Na mpenzi mtazamaji, nadhani umeweza kuona bibi ametoa baraka zake zote za moyoni tena kwa hisia.
Asante kwa Yesu.
Zoezi hili linaonyesha baraka kwa watu wa Mungu hawa, kwa sababu siku ya kesho ambayo ni siku ya Pasaka na wao wataenda kuifurahia kwa uzuri kabisa. Asante sana bibi, ubarikiwe sana.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji, tunaendelea kama nilivyoweza kukwambia, wapo wanufaika wa makundi tofauti tofauti. Tumetoka kuona kundi la wazee, lakini tupo na mama hapa, naye atatuambia amewakilisha kundi gani katika wale wanufaika ambao leo hii wameenda kupokea zawadi hii kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Joe. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Unaitwa nani na wewe umewakilisha kundi lipi katika wanufaika leo?
Mimi naitwa Mary Christian, nimewakilisha kundi la wajane. Tunamshukuru mtumishi kwa kutukumbuka sisi wajane, yatima, wazee na wasiojiweza. Kwa kweli tunamshukuru sana, maana amesema hichi alichotuletea ni upendo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tunashukuru kwa upendo wake.
Amen.
Tumemuomba Mungu ili azidi kuleta magari na magari ili aje atusaidie sisi wajane na yatima.
Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu mama hapa anasema kabisa anatamani Mungu azidi kumbariki mtumishi wa Mungu Nabii Joe, alete magari na magari. Ameshukuru kwa upendo. Amewakilisha kundi la wajane mama huyu, amezungumza kwa hisia na kwa upendo mkubwa. Mama, Mungu akubariki sana, nikutakie heri ya Pasaka na ushereke vizuri na familia.
Asante. Asante.
Amen, ubarikiwe sana.
Amina, amina, amina.
Mtazamaji wa Healing TV, tupo na wanufaika wa kila namna. Mama, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Amina. Bwana asifiwe.
Unaitwa nani mama yangu?
Naitwa Helen Boaz.
Mama, wewe umewakilisha kundi lipi katika wanufaika wa siku ya leo waliopokea zawadi hii ndogo?
Kwa kweli ninashukuru zaidi sana, nimepokea upendo wa nabii. Alafu pili nikapokea zawadi aliyeleta na nimejisikia vizuri, na mwenzangu alitangulia, lakini alikuwa mchungaji Boazi, lakini naona Pasaka hii nitakuwa kama niko na nabii na upendo wake na Bwana Yesu.
Amen. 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 Amen.
Kwa kweli hayo yote ni Mungu ametenda.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Amen. Mtazamaji, umemsikia mama amefurahi, anasema kwamba yani atajisikia katika Pasaka hii yuko na mtumishi wa Mungu Nabii Joe nyumbani kwake. Mama, una lipi la kuambia wanaokutazama kuhusiana na Kidogo hiki ambacho mmeweza kukipata leo, unawashauri nini na unawaambia nini?
Nawashauri wale kwa furaha na amani, huku tukimwombea nabii na huku tukiendelea kumshukuru Mungu na maombi pia.
Amen.
Na kuwaombea hawa watumishi wengine waliyehudumu pia.
Amen.
Na mkuu wa wilaya.
Oh, asante sana.
Kwa kweli nashukuru sana.
Amen. Nadhani umeweza kumsikiliza mama. Mama, ubarikiwe sana.
Amina.
Nenda kaendelee kuifurahia siku yako ya leo.
Asante.
Na Mungu akubariki sana.
Asante mtumishi.
Na mtazamaji wa Healing TV Network na Nabii Joe Healing Network, tunazidi kuendelea, tunao wanufaika hapa, tunazidi wamiminika, wako ni wengi sana, wako ambao wamezidi kuziona baraka za siku ya leo. Karibu kaka yangu, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Dennis Clemens.
Wewe umewakilisha kundi gani katika wanufaika wa siku ya leo?
Nimewakilisha kundi la watoto yatima.
Ndugu yangu kaka Dennis anasema amewakilisha kundi la watoto yatima. Mmepokeaje hii baraka siku ya leo?
Yani sijui nielezeje, lakini kiukubwa yani baraka tu, yani shukrani.
Yes.
Asante, tunampa asante Bwana Nabii. Tunamshukuru sana. Yani sijui nielezeje.
Huna la kueleza.
Sina la kueleza.
Anaongea kwa hisia, hana la kueleza. Wewe unaweza ukaona ni kidogo, lakini hujui ni vile jinsi gani mtumishi wa Mungu ameweza kugusa mioyo ya watu hawa, amegusa mioyo ya ndugu huyu. Ubarikiwe sana. Endelea kuifurahia siku yako ya leo na siku yako ya kesho ikawe ya baraka sana. Amen. Mtazamaji wa Healing TV Network, tuko na dada hapa, naye atajitambulisha kwa majina, anaitwa nani, lakini pia amewakilisha kundi gani. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Ana Hassan.
Ana, umewakilisha kundi lipi katika walionufaika siku ya leo?
Watoto yatima.
Watoto yatima. Una neno gani la kuzungumza kwa mtumishi wa Mungu Nabii Joe ambaye amekuja pamoja na watu wake na timu yake hapa, lakini pia na watu wanaokutazama sasa hivi?
Mimi namwombea Mungu ambariki na azidi kumnufaisha na muongezee baraka kuliko hizi.
Kuliko hizi. Baraka zizidi zaidi. Na natumaini umejisikia furaha.
Sana.
Siku yako ya kesho itakuwaje?
Itakuwa ni siku ya furaha.
Itakuwa ni siku ya furaha. Amen. Ubarikiwe sana.
Amen.
Amen. Mpenzi mtazamaji wa Healing TV Network, kama nilivyoweza kukujuza, tumezungumza na wanufaika. Hakika wametuonyesha ile furaha walioipokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii L.A. Joe. Mimi sina la ziada, sina mengi sana, labda tu endelea tu kufuatilia vipindi vyetu na tukio hili la baraka la siku ya leo linafanyika tu hapa nyuma yangu. Ni tukio la baraka sana, ni tukio la heshima sana, ni tukio la kumpa Mungu utukufu. Usisahau uko na mimi Junior Jacob, nyuma ya kamera Robinson Tobias. Tukutane tena baadaye. Shalom.